Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mara kwa mara vyama vya upinzani vimekuwa vikilalamika kuzuiwa kwa mikutano ya hadhara, na zaidi wamekuwa wakitupa lawama kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kuna kitu kinaitwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Kupitia kwa msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi amesema ofisi yake haijawahi kupokea malalamiko ya maandishi kutoka vyama vya upinzani kuhusu kuzuiliwa kufanyika mikutano ya hadhara. Kauli ya Jaji Mutungi imethibitishwa na katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji ambaye amesema chama chake hakijawahi kufanya hivyo, akiamini hilo liko juu ya uwezo wake. Jaji Mutungi ametoa kauli hiyo baada ya kuulizwa na waandishi wa habari kuhusu malalamiko yanayotolewa na vyama vya upinzani kuzuiliwa kufanyika mikutano hiyo huku CCM ikiruhusiwa. Katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali majuzi tu alifanya ziara ya siku 4 mkoani Kilimanjaro, mikutano inayofanana na baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani, lakini wamekuwa wakizuiliwa. Mara kadhaa viongozi wa upinzani wamekuwa wakilalamika jambo hilo katika maeneo mbalimbali, na katika bunge la bajeti lililomalizika Juni 28, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe kwa nyakati tofauti walioji kuhusu suala hilo. Amesema vyama hivyo vinapaswa kutuma malalamiko yao kwa maandishi ili ofisi yake ipate kwa pa kuanzia. Sasa wao wenyewe hawalalamiki, lakini nyie waandishi mnalalamika. Huoni kama wanaweza wakawaruka? Mwaka 2016 Rais Daktari John Pombe Magufuli alitoa tamko la kuzuia mikutano ya hadhara, na Januari 23 mwaka huu alifafanua akisema hakuna kiongozi aliyezuiliwa kufanya mikutano ya hadhara katika jimbo lake, bali kilichozuiliwa ni kwenda kufanya mikutano katika majimbo ya wengine, tena kwa fujo. Viongozi kadhaa wakiwemo wa Chadema, ACT Wazalendo, baadhi ya wachambuzi wa duru za kisiasa nchini wamesema jeshi la polisi linahusika katika kuzuia hilo kwa kusimamia utoaji wa vibali ambao walisema hakuna walio uwiano kwa vyama vya siasa. Tangu Julai 6, Dr. Bashiru amekuwa akifanya mikutano mbalimbali ikiwemo kushiriki uzinduzi wa boma la Euroto katika kijiji cha Mti Mmoja wilayani Monduli pamoja na vikao vya ndani viwili vilivyofanyika katika wilaya ya Siha Kilimanjaro. Katika kikao kilichofanyika kwenye uwanja wa Sabasaba, Dr. Bashiru alisema ameanza ziara hiyo katika mkoa wa Kilimanjaro kimkakati, akisema mkoa huo na jimbo la Hai si ngome ya Chadema. Februari mwaka huu, Zitto akiwa katika ziara ya kukagua na kuimarisha uhai wa chama alizuiliwa na kutakiwa kuripoti kituo cha polisi Mgeta Mvomero mkoani Morogoro kwa mahojiano. Katika kipindi hicho hicho, Dr. Bashiru alifanya mkutano kadhaa mkoani Morogoro na katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole alifanya ziara mkoani Arusha. Huko huko Morogoro, polisi walisitisha mkutano wa hadhara wa Chadema uliokuwa umepangwa kufanyika Juni 16 katika uwanja wa shule ya msingi Kiwanja cha Ndege. Akizungumzia kauli ya Jaji Mutungi kuhusu mikutano hiyo, amesema malalamiko ya mikutano ya hadhara hautujapeleka. Tunajua hana ubavu wa kufanya chochote kwa sababu aliagizwa kutoka juu. Alipoulizwa pengine hatua ya kutopeleka malalamiko hayo inayoweza kuwa sababu ya msajili huyo kujenga hoja ya kutokushughulika na malalamiko hayo, Dr. Mashinji amesema hawezi bwana, asidanganye mtu. Pamoja na uamuzi huo, Dr. Mashinji ambaye ni katibu mkuu wa Chadema anasema kuna malalamiko mengi yanayohusu malezi ya ofisi hiyo ambayo walishapeleka lakini hayakufanyiwa kazi. Mwenyekiti wa Chauma Hashim Rungwe amesema kauli ya Dr. Bashiru ni utetezi unaoonyesha wazi kuwa serikali imeshindwa kutimiza ahadi yake hiyo. Amesema kiongozi huyo ametoa kauli hiyo akijua kwamba wananchi hawana la kufanya. Amesema mambo haya wanayafanya wananchi watambue kuwa hawa watu si wababaishaji. Miaka yote miradi inayofanywa na fedha gani, lakini leo itoa ahadi ushindwe kutekeleza kwa kisingizio cha miradi. Bwana, hiyo ndio taarifa ambayo tunaipata kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa kwamba upinzani bwana, pamoja na kwamba wanalalamika sana, lakini hawajapeleka malalamiko yao kimaandishi kuhusu kuzuiliwa kwa mikutano ya hadhara kama inavyo Takiwa labda kisheria na namna ambayo ingekuwa ni nzuri zaidi kuweza kulipatia swala hili ufafanuzi wa kutosha, kwa kuzingatia kwamba vyama vya siasa pia vipo chini ya msajili wa vyama vya siasa. Sasa hivi karibuni akizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam, makao makuu ya Chadema Kinondoni, katibu wa Chadema Taifa Dr. Vincent Mashinji alizungumzia swala hili la mikutano ya hadhara.
Swala ambalo limejitokeza sana ni la mikutano ya hadhara, na rejea imekuwa ni kwamba Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakifanya mikutano ya hadhara kule Karatu na Arumeru. Ni kweli tumeona walichokifanya Chama cha Mapinduzi, na katika ile mikutano wameitumia sio mikutano tu ya hadhara, lakini wamekwenda hatua zaidi ya kwenda mpaka kukashifu na kudhalilisha watu. Nadhani wote mnajua kabisa kwamba Mheshimiwa Lazaro Masei alikuwa ni mwenyekiti wa halmashauri ya Karatu kwa muda wa miaka 15 na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema kwa muda wa miaka 10, na wamekwenda wakimshawishi sana kwamba ajiunge kwa Chama cha Mapinduzi kufuata ule utaratibu wao ule ule wa kushawishi watu na kuwavuruga vuruga, lakini yeye ameendelea kushikilia msimamo wa kwamba yewe ni muumini wa uhuru, demokrasia na uchumi wa soko, ambao hivi ni vitu vinapatikana Chadema peke yake kwa Tanzania ya sasa. Kwa hiyo asingeweza kuwa tayari kuhama, na tumeona wote, tumeshuhudia mwenezi wa Chama cha Mapinduzi akitumia muda mwingi kumsema kwa maneno ambayo ni ya kufedhehesha. Sasa katika hali hii sisi tulishaamua kwamba tutaanza kufanya mikutano ya hadhara na tutaifanya mchana kweupe. Ambacho sasa hivi kinaendelea ni uratibu na utengenezaji wa ratiba, na hii mikutano itaanzia wapi, kwa sababu kufanya mikutano ya hadhara siyo jinai, na hata aliyezuia alizuia tu kwa kata, yani Kiswahili chake kirahisi itakuwa nini? Kwa utashi, lakini sio kwa msukumo wa kisheria. Ni kweli hata sisi kama chama tulikuwa na mambo mengi sana katika ujenzi wa taasisi. Kwa hiyo hatukuwa na uwezo wa kufanya vitu vyote viwili kwa wakati mmoja, kukimbizana na mikutano ya hadhara, kukimbizana na chaguzi zetu ndani, kukimbizana na mifumo ya kiutawala katika hizi chaguzi. Ndio maana hilo tamko lilivyotoka na matendo yetu yameonekana kana kwamba tumetii amri isiyo halali. Lakini kimsingi ni wenzetu wazungu wanasema coincidence, yani ni matukio mawili yaliyotokea kwa wakati mmoja na moja kumeza tukio jingine. Kwa hiyo niwatake wapenda demokrasia wote duniani kwanza kupinga hii mifumo isiyo ya kidemokrasia, kupinga kuingilia uhuru wa watu binafsi na uhuru wa taasisi zilizoundwa huru. Kwa hiyo niwatoe tu wasiwasi kabisa, na tutaomba waandishi wa habari tutakapoanza ziara zetu tuwe bega kwa bega, muweze kuchukua matukio yatakayokuwa yanaendelea katika hiyo mikutano ya hadhara. Na najua wanajificha kwenye kichaka kwamba Chadema inatumia mikutano ya hadhara kwenda kutukana watu na kudhalilisha. Sisi huo muda mchafu hatuna. Tuna sera zetu ambazo wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanatakiwa wazitambue na wazifahamu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kueneza sera zetu kuanzia vijijini mpaka mijini. Kwa hiyo hatutakuwa na huo muda mchafu wa kuongelea watu ambao wameshindwa kutekeleza majukumu ambayo wao waliyaomba kikatiba na kuyachukua kikatiba.
Kwa upande mwingine, CCM nao kupitia kwa Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM, alieleza juu ya kuwako kwa mikutano ya hadhara na kuwajibu Chadema dhidi ya malalamiko yao. Sasa baada ya kuwasikiliza wote kwa pamoja, hakikisha kwamba mwishoni kule utanipa maoni yako, vile vile kusubscribe na kulike Gilly Bonny Online TV.
Mkoa wa Kilimanjaro. Nataka niseme bayana, 2020 hakuna pale anayebaki, hakuna, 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 sijaona anayebakia pale. Yuko mmoja, yuko Kilimanjaro pale, Ana mgogoro wa familia, ana mama wengi pale, ana watoto kila pahala, matunzo hatoi. Tumejaribu kusaidia watu waende kwa spika wampime DNA, hataki, anakimbia matumizi. Unafikiri wananchi hawajui? Yuko pale, zamani alikuwa mtumishi wa dini, nyinyi mnamjua. Kilimanjaro liko jimbo moja pale, kama unaelekea mpakani kule, yupo. Sisi na watu wanajua hizi taarifa, wanajua hizi taarifa. Sasa huwezi ukategemea kwa matendo haya unafanya watu watakupatia heshima. Hapana. Yuko mwingine ameshapoa Moshi mjini pale, amepoa kabisa, amepoa. Arusha mjini amepoa, amepoa kabisa, amepoa. Tunatandika kazi pale ya maendeleo ya watu, acha. Huyo kijana mwingine hata bungeni alikuwa haendi, na mnafahamu tayari, na bunge na alishaondoka bungeni, alifikia kiwango amekufuru sasa. Unajua unapokuwa hukuwahi kujipanga kuwatumikia watu, unafanya mambo yako. Misiba inatokea hamuendi. Siku moja mbwa wake amekufa, akafanya maziko, aita na wenzie wanafanya maziko ya mbwa. Unafikiri watu hawaoni mambo hayo? Watu wanaona. Kwa kule, ndugu zanguni, kule hakuna chama cha Mbowe, walishakwisha pale pale penyewe Hai pale. Serikali, wana vijiji, wale watu wa serikali za vijiji wote wameondoka, wameingia CCM. Lakini pia hata Mbowe mwenyewe pale Siha, pale Hai tulifuatilia, hajafanya mikutano ya hadhara. Wewe unapiga kelele kila siku, tumezuiwa kufanya mikutano ya hadhara. Mbona wewe mwenyewe hufanyi mikutano ya hadhara? Anataka aondoke yeye pale Hai akafanya mkutano wa hadhara Morogoro juzi kwenye jimbo la CCM. Unagundua ni ukorofi tu. Mbona hapa Kawe hatuoni mikutano ya hadhara ikiunguruma, eh? Mikutano ya hadhara Kawe hapa ikiunguruma, mikutano ya hadhara hakuna. Moshi mjini mbona hatuoni mikutano ya hadhara ikiunguruma? Pale kuna mikutano ya mkuu wa wilaya. Arusha mjini hatuoni mikutano ya hadhara ya kupokea maoni na kutatua kero, hakuna. Ko Arusha na Kilimanjaro, ndugu zanguni, ile iko salama chini ya chama chetu cha Mapinduzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.